Kushawishi yasiwe kikwazo. E Bwana, nyosha mkono juu yangu, nichunge, uniongoze katika njia za haki unazozipenda Bwana, yafanye macho na mwili daima vikutukuze, ulimi unene mema, niongoze niwe upendavyo. Bwana, nyosha mkono juu yangu, nichunge, uniongoze katika njia za haki unazozipenda Bwana, yafanye macho na mwili daima vikutukuze, ulimi unene mema, niongoze niwe upendavyo.
Ni Dominika ya 33 ya mwaka C wa Kanisa, dominika ambayo inatusogeza karibu kabisa na mwisho wa mwaka wa Kanisa. Katika dominika hii tunaadhimisha pia siku ya masikini duniani, na mwaka huu tunafikia siku ya 6 ya masikini duniani, ambapo Baba Mtakatifu Francisko ameianzisha ili kuupatia ulimwengu tafakari pana juu ya dhana ya umaskini katika maisha ya mwanadamu. Kwa mwaka huu, kauli mbiu inayoongoza siku hii ya maskini duniani inaongozwa na maneno yanayosema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri katika umaskini wake. Baba Mtakatifu anachambua jinsi Uviko 19 ulivyosababisha ongezeko la maskini duniani, vita nayo inavyoendelea kuwatumbukiza watu katika janga la umaskini, na kwamba umaskini wa Kristo uwawajibishe waamini kushirikiana na kushikamana katika matendo ya huruma kiroho na kimwili, kama kielelezo cha tunu msingi zinazosimikwa katika mshikamano, kielelezo cha imani inayomwilishwa katika matendo. Maandiko matakatifu tunayopokea katika dominika hii yanatuandaa kuijongea hiyo siku ya Bwana, siku ambayo kazi nzima ya uumbaji na ukombozi wa mwanadamu itafikia ukamilifu wake. Somo la kwanza ni kutoka katika kitabu cha nabii Malaki. Huyu nabii ambaye kwa namna ya pekee zaidi ameikita kazi yake ya unabii kuitangaza siku ya Bwana. Katika mafundisho ya manabii, siku ya Bwana ilimaanisha siku ya hukumu. Taifa la Mungu Israeli lilitambua kuwa ipo siku inayokuja ambapo taifa zima na mtu mmoja mmoja ataalikwa kutoa hesabu ya maisha yake. Kama kawaida ya mwanadamu, kujisahau huwa kupo. Katika somo la leo, Nabii Malaki anawatahadharisha Waisraeli kuwa siku hiyo ya Bwana ipo na inakuja, na itakuwa ni siku ya hukumu. Itakuwa ni hukumu kwa watu wenye kiburi na wote watendao maovu. Kwa wale lakini wanaomcha Bwana, siku hiyo haitakuwa kwao siku ya hukumu, bali itakuwa ni siku ya mwangaza wa haki, itakuwa ni siku ya kupokea tuzo. Katika somo hili la leo tunaona mojawapo ya sifa kuu ya tangazo la unabii, yaani kutangaza hukumu au adhabu, na hapo hapo kutoa matumaini kwa watu. Hakuna unabii wa kimungu unaotangaza mabaya tu, hukumu, laana, adhabu, maangamizi na uovu wa watu. Hali kadhalika hakuna unabii wa kimungu unaotangaza neema tu, uponyaji, utajiri, fanaka na kadhalika. Nabii huwaonesha watu msingi wa maisha ambao ni Mungu mwenyewe. Huwaonya watu pale wanapomwacha Mungu na huwaalika kumrudia ili waepuke kuyapoteza maisha yao. Katika somo la pili tunasikia maneno ya Mtume Paulo akisema, ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Mazingira ya kauli hii ni katika jamii ambapo waliibuka watu wakaanza kuwafundisha wengine kwamba siku ya Bwana ipo karibu kufika. Wakaendelea kuaminisha watu kwamba kwa sababu hiyo hakuna haja ya kujisumbua na mipango wala mambo ya muda mrefu, kwa kuwa siku hiyo ya mwisho imekaribia kufika. Hawa sasa hawakufanya tena kazi na walianza kuishi maisha kama wanavyotaka wao, maisha ya kukata tamaa. Paulo alikwisha wafundisha Wathesalonike kuhusu nini maana ya siku ya Bwana. Katika somo la leo anaukemea mwenendo wa kuyatumia vibaya maandiko matakatifu au mafundisho ya kimungu kana kwamba ni mafundisho ambayo hayana maana, hayana mantiki na ambayo hayaendani na hali halisi ya maisha. Anawakumbusha Wathesalonike umuhimu wa kuishi kwa kufuata utaratibu na kwa kushika nidhamu ya kazi na ya maisha kwa ujumla, kwa sababu Msingi wa maandiko matakatifu, msingi wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu sio kumwondoa mtu katika ukawaida wa maisha yake, bali unamfanya kuyaishi kadiri ya mpango wa mwenyewe wa Mwenyezi Mungu. Katika upande mwingine, Mtume Paulo anawatahadharisha Wathesalonike kutokukubali kuyumbishwa katika imani na katika mwenendo mwema wa maisha. Na myumbo huu unaweza kutokea hata chini ya mwamvuli wa mafundisho ya imani. Kuhusu jambo hili, Mtume Yohane alionya akasema, msiziamini kila roho, bali zichunguzeni. Somo la Injili kutoka katika mwinjili Luka ni somo ambalo unatoa hotuba ndefu ya Yesu inayojikita katika mambo ya siku ya mwisho. Kwa Wayahudi kulikuwa na matumaini kuwa siku ya mwisho inapokaribia kutakuwa na alama na yataanza kutokea mambo yasiyo ya kawaida. Hivyo kila aliyejitokeza akionyesha uwezo wa kusoma na kutafasiri alama alionekana kama ndiye mwenye ufunguo wa kuwasaidia watu kuijongea siku hiyo wakiwa wamejiandaa. Sasa walipomsikia Yesu anazungumza juu ya mwisho wa hekalu, kwamba siku zinakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe, basi wakajua yeye ndiye anayepaswa kuwapa majibu ya maswali yao. Hapo wakaanza kumuuliza, Mwalimu, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa siku hiyo ipo karibu? Kwa Yesu, kujua siku na alama ya matukio hayo siyo namna ya kuijongea siku ya Bwana. Ndiyo maana mara moja anawaambia, angalieni msije mkadanganyika. Namna ya kuijongea siku ya Bwana ni namna ya kuishi kwa saburi na matumaini. Matukio ya kuogopesha, ujio wa manabii wa uongo, ishara za kutisha, mateso na vifo vya mashahidi wa Kristo na mambo mengine kama hayo vinapaswa kupokeleka kama mwaliko wa kudumu na wa kuwa na saburi na matumaini katika kuishi Ukristo na ufuasi wa imani. Anasema Yesu mwenyewe kuwa mambo hayo hayana budi kutokea kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Hayana budi kutokea kwa sababu ni sehemu ya kawaida ya njia ya ufuasi na ya ushuhuda wa imani. Siku ya mwisho ni siku ya wokovu na siku ya kuiponya nafsi iliyoishi kwa saburi, kwa matumaini na kwa uvumilivu. Ndiyo maana Yesu anasisitiza kusema, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu.
Bwana huwafungua waliofungwa, Bwana huwafungua macho waliopofuka, huwainua na wale walioinama. Bwana huwapenda wenye haki, huwahifadhi, huwahifadhi wanyonge.
Somo katika kitabu cha nabii Malaki. Angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Neno la Bwana.
Kama zilivyo rehema zako, umtendee mtumishi wako, na amri zako unifundishe, unifundishe.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaambia wanafunzi wake siku zile, baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake liishapokuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kwamba wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Neno la Bwana.
Usimtamanishe mtu aliye fukara.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, mwanzoni mwa tafakari hii tumeeleza kuwa tunaukaribia mwisho wa mwaka wa kanisa, na maandiko matakatifu katika dominika hii yanazungumza habari za mambo ya mwisho, ujio wa siku ya Bwana na tafakari nzima ya mambo ya mwisho. Lugha hii ya mambo ya siku za mwisho ni lugha ambayo inaendana kabisa na fikra za mwanadamu kuyapima mambo katika mizani ya mwanzo na mwisho. Na fikra hii inajieleza vizuri katika msemo wetu na uliozoeleka kusema kila chenye mwanzo kina mwisho. Na hii wakati mwingi huleta huzuni na masikitiko, hasa pale tunapoona kwamba jambo fulani au hali fulani njema ambayo mtu anaifurahia itafikia mwisho wake na haitakuwepo tena. Hisia hizi zinakuwa ngumu zaidi hasa tunapofikiria juu ya suala la maisha yenyewe. Lakini basi mtazamo au fikra ya kiimani ambayo hasa ni fikra ya kimungu haiko hivyo. Fikra ya kimungu haipo katika mizani ya mwanzo na mwisho. Badala yake, badala ya mwisho wa mambo, yenyewe imejikita katika ukamilifu au utimilifu wake. Ujio wenyewe wa Kristo ni ujio uliokuja kukamilisha ufunuo wa Mwenyezi Mungu ulioanza na uumbaji na kufunga na mwanadamu agano jipya na la milele. Yeye amekuja kutimiliza. Mwanzo kabisa mwa mahubiri yake alisema, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Kuhusu Torati alisema, sikuja kuitangua bali nimekuja kuitimiliza. Na hata alipokuwa nakata roho pale msalabani, neno lake la mwisho lilikuwa yametimia. Ni katika mwanga huu imani yetu inatualika tuijongee siku ya Bwana kama ni siku inayokuja kuukamilisha ulimwengu na kutukamilisha sisi wenyewe. Na ukamilifu huu ni kufananishwa na yeye na kumwona yeye kwa jinsi alivyo. Tukiwa na imani na matumaini haya, tafakari ya siku ya Bwana na kuhusu mambo ya siku za mwisho haiwezi kuwa kwetu sababu ya hofu, ya vitisho wala kuvunjika moyo, bali inakuwa ni mwaliko hai na wa daima wa kujiandaa kuufikia ukamilifu wa uumbaji na ukombozi wetu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Angela Rwezaula na Padre Richard Mjigwa, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
E Bwana, Bwana, e Bwana, Bwana, wewe ndiwe mwenye haki. E Bwana, Bwana, e Bwana, Bwana, wewe ndiwe mwenye haki. Na hukumu zako, na hukumu zako ni za adili.